If God forbid President William Ruto forgets to breathe, eti anaamuka hivi na anasahau kupumua, tunaenda tunashika hivi tunapata mwili yake ni baridi. Si kupenda kwake, amesahau. Sasa shida inakuwa nani anaapishwa kuwa president? So hii constitutional crisis tuko nayo, mimi kulingana na mimi, it was deliberate. Deliberate. So that hakuna ule mtu anajulikana anafaa ku take over from William. Najua William is an Niccolo Machiavellian. Machiavellian ni you do everything to protect what you have. Hata kama ni mtoto yako analeta shida, haumuoni kama mtoto, unamuona kama kizingiti, kitu inazuia wewe usipate chenye unataka, unaondoa yeye. Na ya kwamba koti imepitisha ya kwamba Deputy Chief Justice Philomena Mwilu did not have the authority to make a panel yenye ili give way for swearing in ya Kindiki. So in other words, Kindiki is not in office procedurally. Kindiki is in office and procedurally. But at the same time, Gachagua stands impeached. So one deputy president is in office and procedurally, and the impeached deputy president stands impeached. That is a constitutional conundrum, a quagmire yenye layman's brains kama sisi hatuwezi elewa. So hii mada, Mr. Speaker, ningependa na niombe kwa heshima kesho pia to discuss the same topic, and I want to ask members to go and do some digging about the legal options that we have. If God forbid President William Ruto forgets to breathe, eti anaamuka hivi na anasahau kupumua, tunaenda tunashika hivi tunapata mwili yake ni baridi. Si kupenda kwake, amesahau. Sasa shida inakuwa nani anaapishwa kuwa president? Kwa sababu hakuna mtu ameandikiwa barua ati yeye atamaliza miaka fulani. So hii constitutional crisis tuko nayo, mimi kulingana na mimi, it was deliberate. Deliberate. So that hakuna ule mtu anajulikana anafaa ku take over from William. Najua William is an Niccolo Machiavellian. Machiavellian ni you do everything to protect what you have. Hata kama ni mtoto yako analeta shida, haumuoni kama mtoto, unamuona kama kizingiti, kitu inazuia wewe usipate chenye unataka, unaondoa yeye. Na haujamuua, umeondoa kizingiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeondoa nini?
Point of information as you continue.
Kipengele gani?
Oi. Sema.
It's not a meeting of experts.
Nimeuliza tu kipengele gani?
Ndugu,
Yes, sir.
Mmoja alikuwa anainuka hapo. Kwa hivyo huyu aendelee kuongea mpaka atulie. Mambo ya katiba wote watasema.
No.
Kwa sababu wewe ndio
Inform.
Na mimi nimemuuliza
Ule alikuwa na heko.
huyo alikuwa na heko. Huyo
wache kuwa hivi.
Inform mbio mbio. Inform mbio mbio.
Ganga,
Inform.
Ganga,
Hello, the guy has asked for permission from the speaker.
Let me inform, yes. Uliza speaker.
Njuguna alikuwa na mama hapa nyuma.
Mama gani?
Order. Continue.
Kipengele gani?
Oi.
Kwa shida yako ni gani bwana?
My friend.
Bwana Spika,
Sikiza kwanza, ikiwa unajua nyamaza.
ni sawa, ni sawa, anatufahamisha.
Na si ungoje amalize.
Mwanabunge mwenzangu, nisikize pia mimi.
Ngoja malize.
Mwanabunge mwenzangu anaposimama, anapotaja katiba, Basi atueleze kinagaubaga ni kipengele gani cha katiba.
Na hajamaliza kuongea. Hajamaliza kuongea.
Hiyo muda pia nataka nipewe. Nieleze. Jana unieleze na kipengele.
Oi, order, order in the house. You know, honorable members, that you can take us past time doing nothing. Hebu inform mbio.
Inasema hivi, katiba ya Kenya inasema kwamba unapo president akilala, yule ambaye anastahili kushikilia kwa hiyo miaka 2 ambayo imebaki na nusu inastahili kuwa deputy president. Kwa hivyo matatizo yote ni deputy gani? Kwa sababu ule iko hapo hapo kinyume cha sheria na ule ambaye alikuwa anastahili hayuko. Kwa sababu adabu ya huyu tutamwambia katiba hiyo article mwaka ingine, si mwaka huu.
Asante. Haya, fafanua sasa. Haya, thank you very much.
Mr. Speaker, in the interest of time, I'm fairly informed.
Naomba
I don't want to be informed.
Haya, continue.
We are not talking about electricals, so I won't take information from you.
Endelea. Endelea, Joakim. Joakim, endelea. And you make it simple.
I am already saying tuko na shida. Leo Rais William Ruto akisahau kupumua, tuende tumguze hivi tuone mwili yake ni baridi. Swali ni je, nani ana take over? Kwa sababu Gachagua hawezi. He stands impeached. Before the court says alikuwa pia unprocedurally impeached. Alafu ule ako kwa ofisi as deputy president is an illegitimate president. Kwa sababu ile procedure ilifanyika ndio akakuwa deputy president. Koti imesema aje? Samahani, niweke hii simu niweke silent. Wacha niweke silent. So Njuguna, tushajua umefika.
Information is allowed in the house.
I have not accepted to be informed. Myself, I'm fairly informed. Ama unajua maana ya neno amicus curiae? Unajua?
Ama modus operandi.
What language is it? Modus operandi.
Continue.
You cannot. You cannot tell us. So how do you inform the informed?
Ama habeas corpus.
Yes. Ama pro bono. Tusiende mbali. So sisi tuko na hiyo ndio shida tuko nayo. Na nataka wewe ukitoka hapa, kwa sababu wewe ni mwanabunge, you need information on your fingertips, enda uangalie what options do we have as a country, so that when you want to inform me here tomorrow, you come with the tangible information. Mr. Speaker, what is the other agenda? As I think, by elections.
By election as you finish.
By elections, kuna watu wamekaa sana kama Banisa constituency imekaa sana, na sijui CDF, in case of the absence of the member of parliament, or either caused by death or what, na amekaa mwaka bila kukuwa na by election, CDF ya that particular constituency inaendanga kwa mikono ya nani? Is not remitted. Eh? So which means that constituency has remained behind for all that time. So pale Malava, pale kwa Malalo, Malulu Injendi, sasa ni vyama zinataka kuonyeshana nani ako in charge ya wapi. Unakumbuka Lamu wakati ya UDA na UDA ikiwa imekuwa formed, wakati aliwin hiyo by election, mimi nilikuwa Azimio, lakini nikaona hapa hatuendi vizuri. So kama UDA bado wanaona wao wako na ubabe vile wanasema, nataka kuwaona Mbeere North pale kwa Geoffrey Ruku. Wakiwini hiyo, najua William Ruto amerudi pale kwa Geoffrey Ruku. Alafu nikimalizia ya mwisho, mimi ni ile timu inasema one term. Mimi ni ile timu ya one term, na ninawaeleza ni kwa nini one term must come to a reality. Budget ya Office of the Government Spokesperson In the previous financial year, budget yake ya subsistence budget. Subsistence ni traveling, kwenda kwa hoteli kukula, kukunywa kahawa. Budget ya office of the spokesperson. Can I be heard in silence? Budget ya office of the spokesperson of government ilikuwa imepewa subsistence budget of 19.2 billion. Pesa ya internal traveling, kukunywa kahawa. Hello? Oh. Hiyo ni office moja ya government spokesperson. Hiyo ni internal traveling. External traveling walikuwa wamepewa bilioni ngapi? 5. Haya, hiyo tumemaliza. Hiyo tumemaliza office of the government spokesperson. Tuende sasa State Corporation of Advisory Committee to the President, yenye inakuwa under huyu professor anajiita human rights, anaitwa nani? Makau Mutua. Salaries alone ni 24 billion. Mnajua pesa yenye inapewa kwa judiciary ni ngapi? Annual allocation to judiciary ikiwa yote an arm of government ni 24 billion. Alafu kuna watu kwa office of the president State House wanalipwa mshahara ya 24 billion. Allowances ni 33.2 billion. SRC inasema allowance must not exceed 50% of your salary. Lakini wao wamepewa allowance ya pesa ngapi? 33.2 billion. When you compare those allocations na uangalie pesa inaenda kwa county, you see a deliberate move ya kufanya hii nchi isi develop. That's why mimi na wale wengine wote tunasema harambee.
One down.